J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Na vipi sasa kwenye meza yako ya usajili imekaje kaka? Labda muda mrefu kweli.
Msimu ujao mimi ni shabiki wa Azam FC. Nitajiangalia kidogo Fountain mwenendo wao, ila kwenye kutaka kikombe nitakuwa Azam.
Kwa nini?
Azam wanatisha sana kwenye usajili kaka. Azam kama mpira umeshinda kweli kwenye hili sakata la dabi, mpira ukashinda, basi mpira umeshinda dabi, I mean msimu ujao ligi, msimu ujao bingwa namuona kuwa Azam FC. Yule Ibenge kaka, hamna kocha bongo ambaye anaweza kumbabaisha. Yule Ibenge yule genius. Lakini aina ya wachezaji ambao pia wapo wanaokuja na Ibenge ni wa moto sana ndani ya klabu ya Azam. Uliowasikia wanatajwa Yanga, wametajwa Simba, wanakwenda pale Al Hilali. Azam shehe. Yaani wote waliotajwa tajwa wale, yule Mburundi, beki mmoja mkongomani wa kulia, imagine ndo anatajwa kuwa beki bora kwenye ukanda wa CECAFA na kati, Afrika Mashariki na Kati, beki bora wa kulia yule mkongomani anacheza, akantoka jina, anacheza Al Hilali. Anatajwa Azam kwenda kumsaidia bwana mdogo Lusajo. Kwa kuna watu wanaenda pale Azam. Kwa hiyo msimu ujao naiona Azam kwenda kutikisa, na ubaya zaidi msimu ujao unaweza ukawa ni mgumu sana kuliko misimu yote kuwahi kutokea kwenye mpira wa miguu Tanzania kwa Young Africans. Msimu ujao unaweza ukawa ni mgumu, msimu mgumu. Yaani msimu ujao Chris, unaweza ukawa ni msimu mgumu kwa Young Africans kuliko misimu yote ambayo amewahi kushiriki ligi kuu tangu ianzishwe. Simuoni kwenye nafasi ya ubingwa kwa sababu naona anaenda kutembea akiwa peku na nyayo zake kwenye kisu kinachomelemeta hivi, kinasubiri kukata tu. Kwa sababu msimu ujao unajua hamna mcheke nani. Msimu ujao sijui wewe wachezaji under 20 sijui hawana vibali, cheza tutaongeza juu kwa juu. Hiyo haina. Msimu ujao. Msimu ujao mpira umeshinda.
Na vipi sasa kuhusu upande wa labda mchezaji yeyote wa Singida kujiunga na Simba Sports?
Wa Singida Black Stars. Simba bwana wameamua kunyamaza kimya, ili swala lao limewavuruga kweli kweli. Taarifa nilizonazo, wachezaji ambao wako mezani wanaohitajika Simba, hakuna mchezaji ambaye anatoka Singida Black Stars. Hakuna hata mmoja anayetoka Singida Black Stars. Mezani kwangu kuna majina ya wachezaji wanne ambao wanasajiliwa kwenda Simba. Hakuna mchezaji anayetoka Singida Black Stars. Nitakuwa wa ajabu na nitakuwa wa mwisho kuamini kama Simba kweli wanamhitaji mchezaji kutoka Singida Black Stars.
Kuna level hizo ama hawawezi tu kuchukua mchezaji kutoka Singida?
Simba ishaujua mchezo. Yaani Simba kwenda kumsajili mchezaji kutoka Singida Black Stars ni sawa sawa na kwenda kumsajili mchezaji kutoka Young Africans.
Kwa nini?
Chukulia ugumu wa Simba hii leo kwenda kumchukua key player wa Young Africans. Ni ngumu kumchukua. Jobu si yule ana mkataba, Dickson Job. Simba si wanahitaji beki wakati, si waende? Hawatoboi pale.
Kwa yuko free.
Ndivyo ndiko ana mkataba Jobu wa watu, anasubiria tu mwenye kisu kikali aje na aende Simba akachukue, anaingilia huko anatokea huko. Weka hela mezani, tokea huko. Sasa wanachokihofia kwa Simba kwenda kumchukua mchezaji wa Yanga ndicho ambacho wanakiona pia kwenda kumchukua mchezaji wa Singida Black Stars.
Kwa nini Singida?
Sababu timu zote mbili zina wachezaji wenye level zinazofanana. Kwa sababu wachezaji ambao wanawatamani Simba wanawatamani hao wachezaji kutoka Singida ni wachezaji ambao walishawahi kukiri kwa kinywa chao wana malaika wao hapa Tanzania. Malaika wao obvious ni Engineer Hersi. Sasa wao wanajua ni malaika kwa sababu gani? Huenda walipitia changamoto ya mental health akawasaidia kisaikolojia, kwa sababu engineer pia ukimpa sikio anakupa elimu. Kwa huenda aliwasaidia hivyo, hatujui, lakini wao walikiri ni malaika wao. Kwa kama ni malaika wao, wamsaliti malaika eti waende kwa mtu ambaye sio malaika wao Simba Sports. Tuache kuuza magazeti. Simba hawezi kumsajili mchezaji yoyote kutoka Singida Black Stars. Na huu ni ukweli. Kuna muda tunaandika ili tupate followers Instagram. Lakini ukweli ni kwamba hamna dili kama hiyo. Wachezaji wa Simba wanajulikana wanatoka wapi. Ndio maana imekuwa Faisal ni rahisi kutoka Azam kwenda Simba.
na si Faisal kurudi Yanga alikopita.
Bado msimamo wako uko pale pale kuhusu Feitoto kwenda Simba.
Faisal kama atacheza msimu ujao ligi kuu ya Tanzania bara, kama ataondoka Chamazi anacheza Simba. Ili aondoke Chamazi ni kwenda Simba. Simuoni Faisal akiondoka Simba pale kwenda Yanga. Tayari ameshakamilisha usajili wa kiungo ambaye amechukua nafasi ya Azizi Stefan. Umeelewa? Kiungo wa mpira kutokea Ivory Coast. Sasa hizi message utakiwa kuzisoma kwa sababu ni za kiandamizi sana. Jina hili hapa, jina la huyo mchezaji nimetumiwa na mtu wa ndani kabisa. Na hii taarifa nilitumiwa toka jana, toka juzi nikawa nayo naiangalia, lakini nikasema okay, ngoja tuone. Sasa bahati nzuri nimempata huyo mtu, nitamwandika kwa urefu kabisa na kumuongelea. Mchezaji ambaye Young Africans tayari dili imeshakamilika na ni mkataba wa miaka 2, bado kumtangaza, anaitwa Mohamed Doumbia, umri wa miaka 26, ambaye ni kiungo. Sasa huyu ni mtamu sana akicheza namba 8, lakini ana uwezo wa kucheza namba 10. Na wafuatiliaji wa mpira au wafuatiliaji wa taarifa mbalimbali, huyu bwana alikuwa anacheza timu moja kutoka Ulaya. Muda wa kuiweka hii timu wazi tutaiweka, lakini timu moja kutoka Ulaya anaitwa Mohamed Doumbia mwa Ivory Coast, kiungo wa mpira ambaye obvious Young Africans washamaliza. Na huyu alishasainiwa tangu Azizi akiwepo Yanga kabla kuondoka. Faisal walikuwa wanatikisa tu kuona uwezekano wa kumpata, lakini sio kwamba Yanga walikuwa wanamtaka Faisal kwa asilimia kubwa hivyo kama watu wanavyofikiria. Yaani walikuwa wanatikisa kiberiti, inawezekana, na wakaona kama inaitikia, lakini baada ya kuona mbona kama tunashindana pesa hapa, tunashindana pesa, wameenda kumchukua mwamba Mohamed Doumbia kutokea Ivory Coast, miaka 26, ambaye anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 10, anaweza kutokea kushoto, kulia, footwork moja nzuri sana ukimwangalia. Kwa hiyo ni dili hiyo kwa Yanga. Bado sasa Jonathan Sowah ambao dili obvious inaenda kumalizika ni Yanga Afrika. Arthur Bada Yanga Afrika hiyo, watatu au tayari wa Yanga wanaoenda, na Chikola. Chikola kuna timu moja iliingilia kati, na sio timu moja, Azam aliingilia kati dili ya Chikola. Sasa sijabisha hodi kujua tu inaendaje, lakini Chikola kwa sababu timu yake yenyewe Chikola, unajua Chikola naye bwana timu yake imemwangusha, imemaliza vibaya sana ligi hii. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akapata dili hivyo. Yaani timu yake imeshindwa kujipambanua. Yaani inawezekana alikuwa na upepo tu fulani. Sasa ni hao wachezaji. Mwingine ambaye taarifa zangu za uhakika anaenda Yanga Afrika ni kwamba baadhi ya wajumbe wa bodi wanaohusika na usajili pale Yanga wanamtaka, lakini kuna baadhi ya viongozi hawamtaki. Henock Inonga Baka Varane kashapewa mkono wa bye bye FAR Rabat, na hii watu hawaijui waichukue pia.
Varane.
FAR Rabat tayari wameshamwambia we bwana, msimu ujao hatukuhitaji, tafuta timu ambayo unaweza kwenda kucheza. Umeelewa? Baada ya kocha mpya kuwepo na hajamuelewa bwana Inonga Baka. Sasa Inonga Baka is available, anahitaji timu. Kwa Simba maisha walioishi na Inonga, licha ya kwamba na hata nilivyouliza mimi nikaambiwa ni Rahisi Kennedy Juma kurudi Simba kuliko Inonga Baka. Chanzo kile kiliniambia ni rahisi pia kwa Bakari Mwamnyeto kwenda kucheza Simba na si Inonga. Nikaongeza dots, nikaambia basi hii deal haiwezekani. Nikarudi Yanga kuuliza, nikaambiwa Yanga wanahitaji beki wakati wa kimataifa mwenye experience zaidi kuliko ya Jobu na Baka. Na huyo mtu anahitajika ambaye anapatikana kwa hela ambayo inawezekana kiwepesi ni Inonga ambaye hana timu, yuko free. Umeelewa? Hanunuliwi, yani anakuja free. Maana yake ni kwamba ana asilimia kubwa ya kwenda Yanga yule mchezaji. Pale ambapo viongozi wataamua sasa, okay wazee, tuna saini moja, aje asije. Kama wengi watasema aje anakuja, lakini hadi sasa hivi wanapishana. Aje asije Inonga. Kwa hiyo ni hawa wachezaji ambao wanaenda Yanga. Mohamed Doumbia, Arthur Bada, Jonathan Sowah na Inonga. Wamemaliza hapo. Kuna kiungo mmoja alikuwa polisi ya Kenya, sio alikuwa yuko polisi ya Kenya, na alikuwa anahusishwa kwa sababu ya ukaribu wa mtu anaye manage kule na viongozi wa Kenya. Kuna dili ambayo itakuwa kamilika na nyinyi sijajua imeishia wapi. Kwa hiyo kwa Yanga usajili ambao na uhakika nao kabisa ni huo wa wachezaji watatu: Mohamed Doumbia Ivory Coast, Jonathan Sowah Ghana, Atul Bada Sasa tunasema Tanzania kwa sababu ni Mtanzania.
Hapo mwana Yanga anaamini kwamba Soa anatua Yanga, Asbada anatua Yanga, naamini pia na huyo mchezaji Ivory Coast anatua Yanga. Lakini ukimwambia swala la Fireto atui Yanga, hapo ni ngumu kukuelewa.
Kwa shabiki wa Yanga oya oya atakupigia kelele ukimwambia Feisal haendi Yanga, kwa sababu walio wadanganya wameshindwa kuwaaminisha kuwa imeshindikana. Sasa waliowaambia, waliotoa taarifa za Feisal kwenda Yanga warudi wawaambie kuwa hii dili haikuwepo. Hii dili Yanga ilikuwa inatikisa kiberiti. Hii dili
Sema farasi ili haipo.
waambieni Farasi kasema kwa sababu tulimiss kwenye game la taarifa za usajili, karudi na kauli moja tu. Aliyetoa taarifa za Feisal anaenda Yanga Afrika akawaaminisha kwa Feisal atacheza Yanga msimu ujao. Tunamuomba kwa heshima ya sisi watoa habari za kweli za usajili atoke hadharani na aseme nilidanganya au ile dili imeshindikana. Feisal kucheza Yanga ni ngumu msimu ujao, na akiondoka Azam anaenda Simba. Ukimwona Feisal anacheza Azam msimu ujao ni Simba wameshindwa kumchukua. Dan.
Kaka, mimi nikushukuru sana.
Asante sana Chris, na tusubiri kuona ambacho kitatokea hapo baadaye.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.